Karibu kwenye taarifa za KTN leo. Mimi naitwa Ali Manzu. Rais William Ruto amefanya mazungumzo na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuhusu mafao yake na mgao wa fedha kwenye afisi yake. Baada ya mazungumzo hayo, Rais Ruto alibuni kikosi maalum kitakachoangazia masuala ambayo yaliibuliwa na msemaji katika afisi ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, Kanze Dena, kuhusiana na swala hili. Kamati itakayoongozwa na mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei. Mwanahabari Daniel Kariuki anatufungulia jamvi la KTN leo na taarifa hiyo.
Jumatatu, aliyekuwa msemaji wa Ikulu wakati wa hatamu ya rais wa nne wa Kenya Uhuru Kenyatta, Kanze Dena, alipasua mbarika kuhusiana na mahangaiko ambayo rais mstaafu Uhuru na wafanyikazi wake wamekuwa wakiyapitia. Jumanne, msemaji wa Ikulu Hussein Mohamed akatangaza kuwa Rais William Ruto na rais mstaafu Uhuru Kenyatta wamefanya mazungumzo kuhusiana na swala hili. Kwenye mtandao wa X, Hussein alisema nikinukuu, leo asubuhi Rais William Ruto amezungumza na mtangulizi wake Rais wa nne Uhuru Kenyatta kuhusiana na uwezeshaji wa kuendeleza shughuli kwenye ofisi ya rais huyo mstaafu. Hussein akiendelea kusema Rais Ruto amebuni kikosi kikiongozwa na mkuu wa utumishi wa umma kuangazia masuala yaliyoangaziwa ikiwemo eneo la ofisi ya rais mstaafu na kuhusiana na wafanyikazi wake. Mwisho wa nukuu. Rais mstaafu Uhuru Kenyatta alilalamikia jinsi alikuwa amenyimwa ofisi ya kuhudumu, kutumia pesa zake kuweka mafuta kwenye magari yake. Kanze alidai kuwa kati ya jumla shilingi bilioni 1 ambazo ofisi ya Kenyatta ilitengewa kwenye bajeti ya mwaka 2022 mwaka 2023 na mwaka wa kifedha wa sasa, ofisi hiyo imepokea shilingi milioni 30 pekee.
The financial year 2023-2024 that ends in a few weeks, the budget allocation for this office was 503 million shillings. The year is ending without the office having any access to this allocation.
Baadaye msemaji wa serikali Isaac Mwaura akikanusha yote aliyoyasema Kanze na kudai kuwa serikali imeafikia matarajio ya sheria kuhusu marupurupu ya rais, lakini yanayojiri yakiwacha maswali kuwa iwapo basi serikali ilikuwa ikitekeleza wanayopaswa, ni vipi basi kamati ikabuniwa kutathmini na kuangazia haya? Na ni nani aliyekuwa akisema ukweli? Ni upande wa rais mstaafu au upande wa serikali ukiongozwa na msemaji wa serikali Isaac Mwaura? Daniel Kariuki.